Bao, tafuta sehemu ya kwenda. Hauwezi kuwa na mimi tena. Hey, umenielewa nadhani?
Kumbe Chumvi, siku zote mimi nakaa hivi, kumbe una mwanamke mwingine.
Yaani siku zote wapi nimekwambia nimempata juzi tu. Juzi tu, yaani kishindo kulala jana, leo tumeamka, yaani mimba nayo. Mimi natafuta wanawake ambao wenye mimba ya faster. Mtu abeba mimba faster, beba ujauzito faster. Wewe umekaa kama zindiko huu mwaka unakatika mwaka tena na nusu. Let's go. Nyanyuka uondoke.
Chumvi, unanifukuza?
Ya, kwa sababu mwanamke wangu akija anaweza akaja akakuona hapa. Alafu akija kukuona anaweza akapata na hasira. Unajua wanawake wakiwa na ujauzito jamani, wanakuwa na hasira za karibu. Anaweza akasema mimi nakula vidonge, akala vidonge bui, alafu mtoto akafa. Wakati huo unafahamu mimi napenda mtoto kuliko maisha yangu. Mama, let's go. Toka. Nitakupiga jiwe.
Sawa, mimi naondoka, ila utanikumbuka Chumvi, utanikumbuka.
Umekuwa baba taifa.
Hata kama sio baba taifa, lakini mimi nasema hivi, utanikumbuka.
Nenda bana.
Yaani Chumvi.
Yaani naondoka, utanikumbuka. We, mimi narudi nyuma, mimi nikipiga nikikwambia cheza huku na cheza huku. Nikukumbuke we nani? Ng'ombe, mbwa, mbuzi. Hey. Baba Kijacho. Baba Kijacho. Baba Kijacho, baba Kijacho, baba Kijacho. Hapo baba Kijacho. Baba Kijacho. We tembo bonge usiyekuwa na uwezo wa kupata ujauzito. Wendra.
Unajua wakati unazungumza unapokaa muda ule, si ndio bwana? Jana mimi nikasema kwamba ngoja niwe makini. Mimi najua hata shuleni imla niko naiweza imla. Mwalimu akisema tu mimi tayari. Mwalimu akisema tu mimi tayari. Kwa hata jana ukawa unavyozungumza vile nakaa hapo, sio hapo mimi na sense, common sense. Yaani naziweka kichwani nazihifadhi. Ndio maana naona leo nimefika hapa.
Ase, karibu sana.
Asante sana. Alafu kingine sasa kitu kikubwa naona tu bora tupeane namba za simu. Au ulikuwa unaonaje?
Alafu ni kweli jana nilisahau. Unajua nilikuwa nimejisahau, nipatie namba.
Weke namba ya simu kwanza ili mradi hata unapopata shida muda wote unavuta uzi tu. Ah, man. Okay, hapa sasa sawa. Hapa sawa. One save. Sawa. Alafu hivi wakati umekuja pale jana, kama kweli ni mzoefu kidogo. Yule mwenzangu ulimuona yuko sawa?
Mimi kwa jinsi nilivyomuona nimeona wote mpo sawa. Sijui labda kwa sababu sijakaa na nyinyi muda mrefu.
Yule kidogo hayuko sawa. Lakini mpaka uwe mtaalamu kidogo kwa kumwangalia, tuseme kwa kutumia ile nini, tuseme brain yako, kama unatumia brain yako akili, yule ukimwangalia vizuri hayuko sawa. Yule alikuwa anaugua pale alipo, ana wadudu. Umeelewa bwana? Ana wadudu ndio wanaomsumbua kichwani kwake. Toka yuko shule ya msingi nasoma naye Yombo Kilakala pale. Darasa hili moja. Yule walikuwa wanachukua kitambaa chekundu wanaweka kwa hapa kwamba hii ni danger. Alikuwa muda wowote anatimua watu ovyo ovyo shuleni, yaani wakishakujaga tu wadudu wake wale anamkamata. Yaani wote wanakimbia.
Sasa wewe umewezaje kuishi naye wakati umesema ana matatizo makubwa kama hiyo?
Unajua yule ndio maana nikasema kwamba yule mimi ni kama ndugu yangu, sawa bwana. Kwa hiyo linapotokea tatizo lazima mimi ndio nakuwa nalisolve. Ndio maana mpaka leo niko naye. Kwa hiyo saa yote usishangae kwamba akaja hapo umekaa naye akakubadilikia akakupiga meno hapa. Na kawaida yake akikupiga meno hapa, akitaka yani amekuacha, si ndio? Anahakikisha ametoka na kipande cha nyama kidogo dogo hivi. Au ametoka labda nyama hajapata, hata vidole vyake mgongeni ndio anang'atua.
Sasa nawezaje kukaa naye mbali wakati nataka huduma kwa ajili ya mimba yangu?
Kuhusu huduma wewe usijali, huduma mimi ndo nitatoa huduma. Mimi najiweza hivi, unajua nifanya kazi gani? Mimi nipo kwenye kiwanda cha nondo, steel nondo. Steel wire tunatengeneza hapa. Mimi ndo fomeni.
Nachukua ile michuma naitoa kwenye moto pale nairudisha nje. Namwambia watu pakia kwenye gari, pakia kwenye gari. Watu wanapakia kwenye gari napata mshahara.
Sasa mimi nakupeleka wapi wewe? Yaani nakushika na kutoa chooni mpaka huko nakubali kushikika tu. Kwa nini usingesema bwana mimi kazi yangu kukaa chooni, kuchokonyoa chokonyoa pale kama itakuwa imekaa pembeni? Kwa bwana Galasa kwani uko wapi leo jamani? Mbona tangu muda mimi nakuwa sikuoni hapa nyumbani, msako yangu inaenda kwa juu juu sasa hivi. Oh.
Kama nivyo sawa, kama utaweza kuhudumia, tajitahidi kuwa naye mbali.
Si. Bwana chumvi nyingi. Imeshakuwa tatizo si nyumbani huko tena. Sasa ngata mtu meno. Chumvi.
Oya Galasa.
Unasemaje?
Uko wapi mwanangu? Mbona sikuoni muda? Yaani sasa hivi tena ishafika masaa kama mawili hivi. Hapa nyumbani niko peke yangu. Wewe mwanangu, au sikuoni na sio kawaida yako.
Nipo huku bwana kwa mpenzi wangu na kando maji ya moto.
Eh? Uko wapi?
Sio kila saa yote bwana.
Wewe, oya mwanangu, oya, oya. Oya sikia kwambia kitu. Wewe nani kikwambia uende huko? Wewe unakandwa na nani? Oya, oya mwanangu, oya.
Tulia.
Oya Galasa. Hi. Oya huyu ananizidi kitu huyu. Oya. Kata. Kwa hiyo maana yake baada ya kukandwa kinachofuata ni sio boya.
Na huko nyumbani simu ameshangata watu. Sasa hivi tumejaza na Fatuma. Watu kibao sasa hizi. Sasa hizi ameshatengeneza balaa. Pale tulikuwa na mito sisi inaisha. Sasa naona niwahi kazini bwana.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa taarifa.
Nilikuwa naye makini. Na sio makini tu, mwamba kaskazini.
Sawa, hamna shida. Haya, kazi njema.
Bye.
Karibu sana.
Asante sana.
Injinia.
Yuko wapi Galasa?
We vipi?
Yaani namuulizia Galasa yuko wapi?
Hebu achana na huyo Galasa kwanza, hebu kaa tuongee. Vipi, unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naendelea vizuri, sijui hapa tu.
Hapa pako salama. Mbona umekuja na paniki paniki hivi, shida nini?
Kwa sababu gani unajua baada ya kumpigia simu Galasa akanambia yeye yuko huko. Moyo wangu kaenda mbio kwa sababu Galasa namjua matatizo yake. Galasa ana ugonjwa wa kufakatuka. Unanielewa vizuri? Na ndio maana yule unapomwona katika maisha yake hawezi kutembea bila ya mimi, lazima kila sehemu niwe naye. Kwa hiyo ugonjwa wake wa kufakatuka, muda mwingine anaweza akafakatuka akadondoka chini. Basi ule ugonjwa mpaka upotee lazima atoe kidogo kile nini kile kimlio kile kiyusufu kile. Afanye mbwi mbwa, ndio hapo ugonjwa unapokuwa umetoka. Lakini kile kiyusufu kikitoka, basi napokuambia mtaa mzima kama vile labda samaki wabichi wale wamesha China au gari ya taka iko maeneo karibu na hiyo eneo ambayo ninyi mliosikia huo mlio unapotokea. Kwa hiyo nikasema huyu anaweza akafakatukia kwako, alafu akaja huko akatoa haja ndogo huko au akatoa nini kile kipwinto, mpwi, utajisikia kero. Alafu wewe ni mama kijacho wangu mimi. Kwa hiyo nikasema ngoja nikimbilie haraka asije akafedheheka kijana mwenzangu.
Sasa mimi nimuelewe nani? Galasa ananiambia wewe una matatizo. Na wewe unaniambia Galasa ana matatizo. Nani mwenye matatizo kati yenu?
Umeona sasa eh? Kwa hiyo kakwambia mimi nina matatizo, si ndio?
Ndiyo.
Hilo ndo la kwanza tatizo lake. Kwa sababu gani? Hapo ndo anatakiwa wewe kujua kwamba kumbe Galasa yeye ana matatizo. Tatizo lake la kwanza, yeye ni mwongo mwongo. Yeye ana matatizo lakini anakuja kuongopa mbele yako eti mimi ndo nina matatizo. Na hapo kama ungekuwa umembishia ukasema bwana uongo, mbona yule haumwi, mbona yule handsome boy tu, mbona yuko vizuri, anaonekana na nguvu zake. Angepandisha madude hapo, angefakatuka hapo, angekupiga hata ngumi ya sura, kitu ambacho kingine ukijui labda angeweza kukunja, kukumlinginya mlinginya mpaka wewe leo ungekuwa mtu kama vile labda bulldozer.
Wewe.
Lakini kwa sababu hujamkatalia ndio maana hakuweza kufakatuka. Kwa hiyo basi angalizo, muangalie sana yule, usimweke sana kipaumbele, usikubali akawa anakuja kuja hapa kwako, atakuja kukutia aibu siku moja. Majirani wote walizunguka hapa watakuona wewe umechagua jitu gani ambalo lije nyumbani kwako.
Basi sawa, tuachane na hizo habari. Na vipi kwanza kuhusu swala la matumizi? Naona umekaa kimya.
Kuhusu matumizi, kwa sababu wewe umekuja jana pale. Matumizi tukasema mimi leo nikienda kazini jioni nitakaporudi nianze kukuletea matumizi. Na yule usimtegemee sana, yule hawezi kuwa na matumizi yoyote kwa sababu yule kula kulala. Yule yeye anategemea pale pale, mimi kwangu anategemea kula kwa njia yangu. Yaani yeye kazi yake kubwa ni kuosha vyombo, kuosha mwiko au kupika chakula ambacho mimi mwanamume nimeenda kukitafuta kwa jasho langu. Kwa hiyo usimtegemee sana. Cha kukifanya tu nitakugea namba zangu za simu, alafu wewe utakuwa unanipigia simu mimi ukiwa una shida, unaniambia bana mimi nina shida hiki na kile, nakuletea. Sio, umeelewa vizuri? Tena utakula vizuri kupitia mimi. Usimpigie simu yule. Muda mwingine ukampigia simu akakatuka kwenye simu. Ukasema jamani vipi huyu? Lakini nimekuja kukugea tahadhari ya kuwa naye mbali.
Sawa, kwani hivi wewe unafanya kazi gani?
Vizuri sana. Mimi nafanya kazi management hotel engineering.
Engineering.
Yani kazi yangu inahusiana na masuala ya kuwakatisha watu miti. Mfano kama hivi unavyoona huu mjengo wa steam hii ya mitaani kwetu hapa. Na wakatisha huko polini huko Morogoro, Msamvu au Mikumi, maeneo ya kule. Umeelewa? Na wakatisha miti kule. Wakati ninapakatisha miti kule, siuzii Tanzania. Nauzia sana Marekani, Ethiopia, Australia au Uingereza. Lakini nawauzia kwa kutumia tekniki ya kuwatumia kwa WhatsApp ama Instagram. Wao kule wana download. Wanapo download inatokea ile miti maeneo ya kule, alafu mwisho wa siku wanatengeneza kama mijengo ya stimu, alafu mijengo ya stimu yao wanaekaga na taa hivi. Ndio maana unakuta barabara zao kule za lami nyingi sana zinawaka taa usiku. Ile miti yote mimi huwa ndo natengenezea.
Ah. Basi sawa, mimi nimekuelewa, nitajitahidi kukaa naye mbali.
Wakati amekuja hapa yule mgonjwa kufakatuka, haujafanya naye chochote
Hapana, alikuja tu hapa kaongeongea kaondoka.
au kaniongopea? Nisikilize nikwambie kitu. Chonde chonde, naomba nikupe ushauri. Usije ukamfanyia massage yule. Ukimfanyia massage yule mchezo wa kusisimuka mwili kama vibration. Pale ndo anakuja kuanguka na ugonjwa wa kufakatuka, alafu anaanza kupumua. Akishapumua itakuwa shughuli ndefu. Kwa hiyo achana na hivyo vitu, usimfanyie hivyo vitu, sawa? Mimi ninapokuja nikwambia nifanyie massage, nifanyie massage. Nikwambia bana nifanyie hiki, nifanyie hiki, kwa sababu mimi sina ugonjwa huo. Mimi ni mtu ambaye niko gentleman. Wewe unaniona kwanza kama mavazi yangu tofauti na mavazi yake. Yule anavaa kama taila, mimi navaa kama brother man, handsome boy, unaniona mwenyewe. Kasoro matunzo tu, lakini ni mzuri. Umeelewa?
Lakini pia ujitahidi swala la matumizi. Unajua mtoto kuna muda anataka maembe, kuna muda anataka udongo, ndimdimu.
Basi sawa, hilo tena nalo wewe ondoa shaka. Kwa sababu ukiachana hiyo kazi ambayo mimi nimekwambia nafanya huko, na kazi nyingine mbadala pale studio. Mimi ni dalali mkubwa tu wa matunda. Na kuna mtu mmoja anaitwa nani? Anaitwa Ramadhani Mkumbange, Lama Mkumbange. Huyo Lama Mkumbange yeye ni mtu ambaye mimi nampelekaga kule mzigo labda tenga mbili, tenga tatu au labda kenta nne, yeye anauza reja reja. Kwa hiyo yule nitamwambia bwana Mkumbange, peleka embe mbichi kwa shemeji yako tenga moja. Kwa hiyo wewe utakuwa nayo humu ndani, kazi yako ni kufonza fonza tu, utaleta vichumvi chumvi kidogo vya pilipili pilipili vile, utakuwa unakula embe zako tenga zima.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitakaa naye mbali.
Umeelewa eh? Basi sawa, jambo la kumshukuru Mungu hilo. Kingine ni kwamba mimi hapa nilipo sasa nataka nielekee zangu hivi, alafu nikuombe kitu. Naomba nikuchumu basi.
Michumu tena?
Yaani nikuchumu hapo kwenye kishavu hapa. Jamani, nikuchumu, mimi ndo baba kijacho jamani, wewe ndo mama kijacho. Mpenzi wangu, naomba nikuchumu jamani. Jamani, nikuchumu pambe. Hello. Jamani. Jamani shemeji yangu. Yaani imekuwa kama bahati siku ya leo kukuona hapa, lakini kila siku ya Mungu mimi najaribu kujiuliza shemeji yangu yuko wapi? Mbona hata nyumbani kwetu pale hatokei? Umekuwa kimya. Tatizo nini shemeji?
Tatizo nilipo kwa rafiki yako shemeji. Yaani rafiki yako hanitaki kabisa, hata nikimpigia simu yangu hapokei.
Sasa kwa nini, yani kwa nini nataka kukuona wakati wewe ni mpenzi wake na mimi nishakuzoea shemeji? Mwenyewe una kaswa chako kama kimisi hivi, alafu sura yako nyembamba na mwili wako mwembamba mpaka unaita raha kwenye kitanda hata uvunjwa la godoro hilo hata ulifinyifinyi kwa sana mwili wako mdogo.
Tatizo kwa sababu mimi sina uwezo wa kushika ujauzito.
Yaani haushiki ujauzito, kwa hiyo yeye anaamini wewe ndo una matatizo.
Hebu nisikize shemeji yangu nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana, juzi mimi na yeye tumetoka tukaenda hospitali. Kuna pale hospitali tukakutana na dokta. Dokta akasema kabisa, wewe bwana mkubwa, na ananionyesha mimi, wewe kizazi unacho, hauna shida yoyote. Lakini huyu mwenzako ana tatizo la kizazi. Nikamwambia tatizo la kizazi limetokana na nini? Eti alikuwa akiumwa UTI miaka mingi sana, UTI imekuwa sugu, imemeng'enya meng'enya mayai yake, sasa hivi hana uwezo wa kushika ujauzito. Eti kushika ujauzito. Hana uwezo wa kumpa mtu ujauzito. Kwa hiyo yule alikuwa akiumwa UTI, yeye ndo mwenye matatizo kwamba ana kizazi, sio wewe. Umeelewa? Sasa kama anakumind wewe haupati ujauzito bila kujijua kwamba yeye ndo mwenye matatizo, anakosea. Na nikushauri tu basi kitu kimoja. Yule usikubali ukamweka mbali. Si umeelewa? Mweke karibu. Mimi shoga yako yule simtaki siku hizi kwa sababu ya moja tu. Yeye ndo ana uwezo kwa ujauzito. Mimi nina uwezo kumpa mtu ujauzito. Lakini yule bwana mkubwa swaiba yangu, yeye ndo ana uwezo wa kumweka mtu ujauzito. Umeelewa? Na najua wewe unampenda sana. Na kama unampenda sana, mng'ang'anie kuwa kama ruba, usimuache. Kokote anapokwenda nenda naye. Akikwambia usije nyumbani, njoo, mimi nitakutetea kama shemeji yako. Ukifika pale kabla ya kumuuliza, fua nguo zake, pika chakula, tandika godoro, sijui fanya kitu gani. Akija kidogo mtekenye, mfanye kitu kama hiki. Lazima atalegea. Usikubali penzi lako likatike. Au umpende kwa sababu yeye hana uwezo wa kumzalisha mtu.
Shemeji, mimi nimekuelewa. Mimi sitomwacha, nitaendelea naye kwa sababu mimi yule nampenda. Tena nampenda kweli kweli kabisa.
Sasa unaelekea wapi?
Mimi naelekea zangu hivi shemeji.
Ah, huko.
Eh.
Basi mimi mwenyewe nilikuwa naelekea zangu hivi maskani. Kwa hiyo basi baadaye.
Shemeji.
Niambie.
Sasa unazidi kugwaduka tu. Gwadu.
Hamna, kawaida.
Unazidi kushamili.
Ah, mbona umeshaanza kuongea mambo yako?
Hamna, naongea ujue kitu ambacho kilichokuwepo.
Niambie.
Kwani sikwambia kweli? Beautiful, beautiful. Snapchat.
Bwana umeanza hapo, ukianza kuongea hapa, tutafika hata saa ngapi?
Sasa shemeji, yani kwa uzuri wako wote kweli shemeji unashindwa kujipambania, unamwachia mtu kweli anachukua mali yako shemeji. Yaani mbona unajitenga sana kwa mtu wako?
Lakini shemeji, sababu si unaijua hata wewe.
Tatizo sio tatizo shemeji yangu. Wewe kwanza jiangalie wewe mwenyewe. Na huyo mtu ana hadhi anayemtaka yeye, kwa sababu anamtaka yule yule mwanamke yule hayuko vizuri shemeji. Yaani amezaliwa tofauti kidogo na wewe. Umeona bwana? Yaani hajakaa kwenye level. Huku unakuta kidogo upande mmoja umezidi, yani kalio liko limezidi huku, iliko limezidi huku, macho kidogo yametoka yametokeza kama mgonjwa nani, mgonjwa wa typhoid. Yaani yuko vibaya vibaya. Wewe uko vizuri shemeji yangu. Yaani kwanza kwa uzuri wewe hakufikii.
Kweli?
Mimi nakwambia yule mwanamke nyewe umemuona? Yaani mbele ya chezi, nyuma tikisiki. Unajua wewe sio kaa mbali mbali, mwisho wa siku mpaka uje kupigiwa simu, anayemiliki ex wangu nani? Wewe hutakiwi kufika huko. Kaa karibu na mwenzako. Mimi nitakupambania pambania mambo mengine. Nitakupigia ndogo ndogo zile. Mapenzi yenu ya moto moto, kuwa karibu mliwaziliwazi ni maisha yaende. Usikubali kijinga jinga bwana.
Lakini shemeji, we kabisa unajua tatizo la mimi kuto kukaa na bwana Chumvi. Mimi siwezi kushika ujauzito. Sasa ninawezaje nikarudi tena?
Mimi nikiangalia kiundani zaidi, si ndio? Wewe matatizo huna shemeji, wewe sio mgumba. Inawezekana ndugu yangu ndo kana matatizo, sawa bwana. Mimi sasa ninachokitaka mimi kukifanya, mimi nitakupeleka kwa mtaalamu. Sawa eh? Ukatafute dawa yani za kumhangaikia yeye au wewe. Sawa? So mimi shemeji bwana nikikwambia ukweli. Mimi bwana waganga nawajua bwana kiukweli bwana. Mimi niko nafanya kazi, si ndio bwana? Kiwanda cha kibiliti. Nikipata langu 100,000, 90 yote kwa waganga. Hey, na vijua vilinge kuliko hospitali.
Haya bwana, mimi nimekuelewa. Sasa mimi acha niende kwanza. Afu nitakutafuta mradi ndo unisaidie vizuri.
Aya, usimwache, sawa?
Haya sawa.
Sawa bwana, nyimbo mbona zinaimbwa nyimbo bwana. Kama unaweza mtie kamba mumeo umzuie, mzuie mmeo.
Umeanza vituko vyako.
Mimi kwenda huko.
Ngoja niende basi.
Kipenzi chetu, mama kijacho wetu, tumekaa tumefikiria kwa undani sana na tuliweka vikao zaidi ya viwili. Yani nikizungumzia kuna kikao fulani tulikiweka juzi usiku cha mara ya kwanza jioni jioni hivi tuliweka kikao, na leo asubuhi tena tukakaa tukaliwaza hilo jambo, tukasema hata kwani tukae nalo sisi rohoni tutashindwa kumpelekea mlengwa.
Cha mara ya kwanza.
Kikubwa ambacho kimetuleta hapa Ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa, eti ndugu mtazamaji, yani kipenzi au mama kijacho wetu, kikubwa kilichotuleta hapa ni jambo moja tu. Ukweli kabisa, kuanzia juzi tumekaa tumewaza, tumefikiria, na leo tena tumekaa tumewaza, tumefikiria, tukaona hata lazima tulete mrejesho kwako. Kiufupi ni kwamba wewe una ujauzito wetu, lakini kiprofessional, kiphysical, kibiologic, kitaalamu ni kwamba mtu atakapokuwa na ujauzito lazima njia yake isafishwe ili aweze kujifungua vizuri bila shida yoyote. Kama vile unavyosikia kwenye shughuli shughuli hivi utasikia oh, kuna kufagia uwanja, alafu ndo anakuja kwa matarumbeta, sijui anakuja kwa muziki na sherehe ndo inaendelea, au kupepesa mchele au ile kutoa chuya. Kwa hiyo sisi tukakaa tukawaza tukasema kwamba kumbe hata sisi tunaweza tukaja tukazungumza na wewe, ikiwezekana tuweze kusafisha njia. Au unasemaje Bwana Galasa?
Unajua sisi tunaishi kwa mifumo. Umeelewa eh? Mtoto anapokuwa yai mpaka anapokuja kuwa mtoto, anapokuja kuwa hivi, tunaishi kwa mifumo. Kwa hiyo tukasema sasa hivi mfumo wa sasa hivi sasa ni kusafisha njia.
Ukisikia kusafisha njia, maana yake ni kutoka, mfano kama hapo ukienda zako msalani, kuna kuwa na visiki vya mpingo, umeelewa? Kuna kuwa na mijiwe mijiwe, umeelewa? Kuna kuwa na uzito ambao unaweza ukabana njia. Sasa ukishabana njia, tatizo ni kwamba unaweza usije ukapata kizazi kilichokuwa salama. Kwa hiyo sisi tunataka tufyeke manyasi yote ya njia ya kwenda chooni, lakini ukiachana hivyo tunataka tutoe visiki vyote kwa uangalifu zaidi. Na ndio maana tukasema kwamba tuje kukufata, ikiwezekana uende ukaishi kwetu sasa hivi. Pale pale kwenye godoro letu, wewe utalala kati, mimi nitalala mwanzoni, Bwana Galasa yeye atalala mwishoni. Hapo tutapiga kitu kimoja kinaitwa timing. Timing ni kitendo cha kumchungulia mwenzako, je, amelala? Atakapolala mwenzako ndipo pale utakapokuitumia ule nafasi. Lakini kama mtu hajalala, usitumie ile nafasi. Mfano mimi basi sijalala afu bwana mkubwa akatumia nafasi, kuna mawili, naweza nikampiga kibao ambacho yeye hawezi kuamka tena maisha yake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nikuombe tu nani mama kijacho wangu, ukubali ombi letu.
Jamani, mimi nimewasikiliza, nimewaelewa. Lakini mimi nataka niwaulize swali. Ni nani aliyewapa hiyo elimu kwamba mtu akishika ujauzito ili aweze kujifungua salama lazima akafyagiliwe uwanja, lazima sijui akatolewe visiki, sijui akafanya? Ni nani ambaye amewafundisha hicho kitu?